Okay, bwana mambo vipi? Naam, karibu katika channel yetu ya Delta Swahili, na siku ya leo katika hii video nitakuelezea baadhi ya features mpya au baadhi ya sifa mpya ambazo WhatsApp wameweza kuzileta katika update mpya ya WhatsApp ambazo nadhani zinakuwa ni nzuri sana kwa matumizi ya watumiaji wa WhatsApp, na of course wanafanya hivi kwa ajili ya kuweza kufanya watumiaji wa WhatsApp wawe na matumizi ambayo yanawashawishi, ambayo yanakidhi mahitaji ya matumizi yao. Umeona? Kwa hiyo kuna features mpya ambazo ni nzuri so far, ni nzuri sana ambazo zinakusaidia wewe mtumiaji wa WhatsApp kuweza kuenjoy matumizi ya WhatsApp. So ambatana nami Zenobeez mpaka mwisho wa video hii, naamini utakuwa umenielewa vizuri kabisa, na usikose kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Delta Swahili, na kama utakuwa na sehemu hujaelewa basi usisite kutoa comment chini ya video hii, lakini kama utakuwa na swali basi pia usisite kuuliza kwenye comment. Ila pia kama utakuwa umependa video unaweza like, lakini kama utaona kwamba kuna jamaa yako, rafiki yako, ndugu anafaa kuifahamu video hii, anafaa kuzijua features mpya za WhatsApp ambazo ziko supported sana, basi unaweza ukashare ili kumuonesha na yeye aje like hapa, gonge like ya comment. Umeona? So ikiwa utahitaji issue yoyote ile ambayo inahusiana na issue kama hizo za WhatsApp, basi utakuja WhatsApp kupitia namba yangu ya simu ambayo unaiona kwenye video hii ili uweze kujifunza vizuri zaidi. Okay? Basi bila kupoteza wakati nakukumbusha subscribe. Basi nitaanza kuelezea baadhi ya features kupitia WhatsApp Messenger ambazo ni WhatsApp za kawaida, lakini baada ya hapo nitaenda kwenye modded WhatsApp. Modded WhatsApp nitaelezea baadhi ya features zilizopo huko. Naam, baada nitafungua WhatsApp yangu kama hivi, na baada ya kuweza kufungua WhatsApp yangu kama hivi, unaweza ukaona hapa kuna group naweza nikaingia kwenye group. Kwa mfano ile Von Accessories. Nikiingia kwenye ile group kuna features ambazo naweza nikaziona. For instance huyu amefunga group, lakini let me try kwa group ambalo naweza nika comment nikafanya chochote. Nichague group ambalo naweza nika comment nikafanya chochote, ni kuoneshe something ambacho ni very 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 different, ambacho kitakuwa ni cha tofauti sana kulinganisha na WhatsApp za mwanzo ambazo watu walikuwa wanazitumia, lakini baada ya kuweza kuupdate kuna features ambazo zimekuja na zimekuwa poa zaidi. Okay, basi naweza nikaingia kwa mfano group kama hili hapa, hili Standing with Cameras. Nikiingia hapa kwenye hili group, of course hili group ni la watu ambao wanafanya graphic design sana sana, makameramani nini, of course. Sasa naweza nikaja hii sehemu ya kuandika hapa. Sawa? Features mojawapo ni kwamba mtumiaji ana option ya kuweza kuandika polls. Poll kwa maana ya kwamba unaweza ukauliza swali na ukapata majibu kulingana na kura. Labda kwa mfano wewe mfanyabiashara una group lako la WhatsApp la biashara, na katika group lako la WhatsApp la biashara unahitaji kujua wateja wako wanahitaji sana vitu gani au wanapendelea kupata bidhaa za namna gani. Sasa huwezi ukamuuliza mmoja mmoja, sometimes wengine wanakuwa wako offline lakini wewe uko online na baadhi. So unaweza ukaenda kwenye polls, na ukiingia sehemu ya polls hapa unaweza ukaandika swali lako na wateja wako wakaweza kupiga kura. Sasa kupitia zile kura walizopiga wewe utaweza kujua kwamba okay, kwenye kura nyingi ndiko huko ambako wateja wangu wanahitaji hivi vitu. Kwa mfano unaweza ukauliza swali hapa hivi, bidhaa gani niziongeze? Kwa mfano tu bidhaa gani niziongeze? Yes, nimeandika bidhaa gani niziongeze, nimeandika viatu afu namba 2 mashati. Kwa hiyo nikipiga okay nikasend, hapa itaniletea option ya kwamba bidhaa gani niziongeze, viatu, mashati. Sasa mteja anaweza akapiga kura kwenye viatu. Sasa akipiga kura kwenye viatu, wewe utaweza kuona idadi ya watu waliopiga kura kwenye hiyo polls ya kwanza, hilo chaguo la kwanza. Kwa hiyo utajua kwamba okay, kumbe ni viatu vinahitajika zaidi kuliko kitu kingine. Umeona? Kwa hiyo utakuwa umeshajua kuwa viatu vinahitajika zaidi kuliko kitu kingine. So far so good. Hiyo ni option mojawapo ya WhatsApp ambayo wameweza kuileta katika update yao mpya kabisa kabisa. Then twende option nyingine. Option nyingine iliyokuja kupitia WhatsApp ni inasema kwamba ni community. Sasa community, nadhani tunaelewa community ni kama jamii, kama kikundi. Umeona? Sasa kwenye community kuna option moja hapo. So far so good wameleta option ile ya kuweza kuwa na kwenye group moja la WhatsApp kuwe na zaidi ya namba 500. Umeona? Sasa kuna option wameleta ambayo inaitwa community. Sasa kupitia community unaweza ukafanya nini? Kwenye community unaweza ukatengeneza group, na baada ya kuweza kutengeneza group lako unaweza uka-add, yani ukatengeneza kikundi kama jamii fulani, unaweza uka-add magrupu zaidi ya 21, magrupu ya WhatsApp zaidi ya 21. Just imagine una group moja lina watu lina watu 400, then una magrupu 21 na watu 400. Unaweza ukayaleta yote sehemu moja kwenye community, then ukarename ukafanya kama group. Baada ya kufanya kama group, kila mmoja, yani magrupu yote yakawa yamekusanyika sehemu moja, zile namba 400 kwenye zile namba 400 kwenye magrupu 21 zikawa sehemu moja kama group moja. Kwa hiyo unakuwa umezikusanya namba zote kama elfu ngapi huko mbeleni sijajua, ni nyingi sana, umezikusanya sehemu moja. Umeona? Lakini utofauti wake ni kwamba sehemu ya community ni kwamba wewe kama admin utaweza kuwaona client wote waliomo ndani ya group, lakini wale participant hawatoweza kujiona kwa sababu watakuwa wanajiona, yani participant ataona ndio kuna group imetengenezwa, lakini atakuona wewe na yeye, ila wewe admin ndio utawaona watu wote. Umeona? Hasara ya hii kitu ni kwamba mteja anaweza ka left, mtu anaweza ka left na kurudi hawezi. Umeona? Anaweza ka left na kurudi hawezi. Hiyo ndio tofauti uliopo hapa. Kwa hiyo sasa nitaenda kutuonesha mfano hapa. Kwa mfano nikija hapa kwenye community, kuna sehemu imeandikwa new community. Naweza nika click sehemu ya new community. Baada ya hapa naweza nika name community, labda nikaandika Zenobeez. Sawa, baada ya kuandika Zenobeez nikaongeza na description, maelekezo yake, then baadaye nakuja kwenye Zenobeez hii hapa unavyoona hii hapa hii inaniambia add existing group. Nikienda kwenye add existing group nitaona magrupu yangu mengi nilionayo, nitayaselect na kuweza kuya-add hapo. Sitoweza ku-add kwa sababu hapa naonesha demo na so far nikiadd itakuwa like ni usumbufu kwa watu kwa sababu mtu hajaniambia ni muadi. So utaweza ukaselect magrupu yako kadhaa na ukaweza kuya-add hapo. So naamini hapo umenielewa vizuri kwenye hii update ya pili ya WhatsApp. Yes, option nyingine ambayo unaweza ukaiona hapa ni option ya emoji katika status. Zamani mtu aweze comment kwenye status ya comment emoji, mara aweze kuja huku kwenye emoji na aweze kuselect emoji kisha atume. Lakini hapa kuna option ya kuweka emoji direct. Yaani huna sababu ya kwenda kuselect emoji, unaiona hapa direct. Kwa mfano naweza nika click hivi na ikaenda, umeona? Naweza nika sending replies, then naweza nikarudi tena yani sio mpaka nirudi kuingia kwenye emoji zangu. No, no, no. Nagusa hapa tu emoji zinatokea hapa. So nagusa na hii then nikisend inaenda. Yes, that's your option nyingine ya kutoka WhatsApp. Naam, option nyingine ambayo WhatsApp wameweza kuileta katika update yao mpya ni kwamba mtumiaji unaweza ukatengeneza linki ya meeting, linki ya calls. Kwa mfano, unaweza ukawa na video call au voice call, na baada ya kuwa na hiyo call ukawataka watu waweze kuingia kwenye hiyo call. Mwanzoni ni mpaka wewe uweze kuwa add, lakini hivi sasa unakuwa na linki yako tu ambayo ukishakuwa na hiyo linki basi utaweza kuwaalika watu moja kwa moja kupitia hiyo linki na wakaweza kujoin kwenye linki na wakahudhuria meeting au call vizuri kabisa. For instance, nikija hii sehemu ya call itafanya create call link. Nikicreate call link itanipa linki hapa kama hiyo unavyoweza kuiona, ili niweze kualika watu waweze kujoin kwenye meeting. Umeona? So nikiclick hapa nitapata linki, nitaletea option ya kushare au nitacopy linki na baadaye watu nitakaowatumia wataweza kujoin kwenye meeting vizuri. Hii ni kama option ya Google Meeting au ya Zoom Meeting kwa wale ambao wamezoea kuzitumia. Kwa hiyo unakuta linki ipo, sasa wewe kazi yako ni kuweza kujoin tu, sio mpaka labda mtu akujoinishe. Naam, nadhani mpaka hapo umenielewa pia. Sasa the last update ambayo unaweza kuileta ni kwa modded WhatsApp, ambazo hizi nadhani unajua ni WhatsApp zile ambazo watu wana develop then wanaongeza features zao, na hizi modded WhatsApp zimetengenezwa na Forward Yourself. Forward Yourself ni bwana kutoka India huyu ambaye anatengeneza hizi modded WhatsApp, yani kama GB WhatsApp, Yo WhatsApp, afu zile Blue WhatsApp, Com WhatsApp, zote anazitengeneza, FM WhatsApp, zote ni modded WhatsApp za Forward Yourself. Sasa hapa nitakuelezea kitu kimoja cha msingi sana ambacho nimekipenda so far good kwenye hizi modded WhatsApp. Ukitaka kuipata hii modded WhatsApp basi link ipo chini ya description hapo update. So kuipata update, link ipo chini ya description hapo, utaigusa then utaenda ku update. Option huku iliyopo ni nzuri ni kwamba ukiona status hauna sababu ya kumwomba mtu status, bwana naomba hiyo nitumie, naomba hiyo nipe. No, no, no. Hapa unachoweza kukifanya wewe just kurepost. Yani hauna sababu ya kusema nitumie. Kwa mfano nataka niingie kwenye WhatsApp status za somebody this made, then ameposti kuhusiana na another technologies. Yes. Sasa huyu nataka nipate hizi status zake. Nina option mbili. Yani nataka nipate status zake niweze kuposti kwangu. Nina option mbili. Kwanza na option ya kusave kama unaweza kuiona hii hapa hii. Hii ni option ya kusave. Sawa?
Hii hapa. Lakini pia kuna option ya kurepost hii hapa. Kurepost kwa maana kwamba nahitaji ni posti kwangu. Nikisave itaniletea kucopy, ni save. Basi hii nimeshaicopy tayari. Lakini kuna option ya kurepost. Kurepost kwa maana kwamba nairuhusu iende direct kwenye status zangu pasipo kusave kwenye simu wala kuicopy like this. Umeona? Imeshakuja tayari hapa. Yaani mimi sina sababu ya kuanza kusema sijui na nini na nini na nini. Ah, no no no. Ishaenda tayari. Lakini hapo kama unaweza kuona option ninazo nyingi sana. Kwa mfano naweza nika change color. Color naweza nikabadilisha hii rangi, umeona? Naweza nikaweka rangi tofauti hapa, nikabadilisha rangi vizuri tu. New color nika apply, nimeweka hii rangi mpya. Umeona? Nakuja hapa naweza nikabadilisha rangi nikaweka nyekundu, naweka rangi nyekundu. Sijui kama mnanielewa hapo. Then kuna zile common color zile common kama hizi hapa hizi kwenye hii alama ya rangi paint. Lakini kuna hii alama ya like this, kikombe kinamwaga rangi hicho. So naweza nikaselect color ambayo naitaka mimi like this hivi, na select rangi ambayo naitaka mimi, na baada ya kuselect nikagusa new, rangi inabadilika. Kwa hiyo hizi ni kwenye modded WhatsApp. Lakini naweza nikaselect rangi ya maneno, kwamba maneno yangu nataka yawe rangi gani. Naweza nikaweka rangi nyeusi then nikapiga okay. Unaona maneno yanakuwa na rangi nyeusi. Hii yote ni kwenye modded WhatsApp. Kama unaweza kuona, naweza nikabadilisha rangi ya WhatsApp hii ya status hii niliyoiweka iwe rangi ya blue kabisa, au iwe rangi ya blue like this, like this, like this, then nikapiga like this hapa, then nikapiga okay. Kwa hiyo unakuta kwenye status yangu rangi zinabadilika. So hizi ni features za kwenye modded WhatsApp. Kama hauna modded WhatsApp basi hizi huwezi kuziona. Basi kitu kingine ambacho naweza nikaonyesha tena demo like this, nikija hapa na change rangi, nikichange rangi nakuja hapa nataka iwe rangi nyeusi, then kwenye rangi nyeusi naweka inakuwa rangi nyeusi hivi, then na place hivi, then baada ya kuplace basi nitaweka okay, basi unakuta imeenda. Naamini guys mpaka hapo umeweza kunielewa vizuri kabisa hizi features mpya za WhatsApp updates ambazo zimekuja hivi sasa, na baada ya kuweza kuja watu wengi sana watumiaji WhatsApp wana enjoy, so far so good, wana enjoy sana. Sasa kitu ambacho utakuwa kukizingatia ni kwamba ukitaka kuzijua vizuri kwa kina zaidi utakuwa kwanza update WhatsApp yako, na kama huja update basi huwezi zipata hizo features. Kama unahitaji kuupdate hizo hiyo WhatsApp au modded WhatsApp, utapitia link iliyopo chini ya description hapo ndio uweze kuupdate. Zaidi ya hapo hutaweza kuupdate. Thank you. Thank you. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Delta Swahili ili uweze kupata update nyingi zaidi kuhusiana na michongo ya kutengeneza pesa mtandaoni, lakini pia na michongo ya WhatsApp updates and tricks and tips za kutosha.